Mikono juu. Oh Baba, najidanganya, nikisema sema ninaweza. Oh, najidanganya.
Bwana Yesu apewe sifa. Nimekusalimu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Karibu sana kwenye hii Jumapili ya tarehe 9. Tuweze kujumulika pamoja na wewe mtu wa Mungu aliye hai kwenye ibada ya neema. Leo ni siku nyingine ambayo ni jipya ambayo Mungu wetu wa mbinguni ameifanya ili tuweze kuwa na nafasi ya kumwabudu katika madhabahu yake siku ya leo. Na leo hii ni ibada ya shukurani kabisa sana kwa sababu ya Mungu wa mbinguni ametupa nafasi ya kuweza kurudi kwenye ibada baada ya lockdown ile ambayo ilikuwa imewekewa mtu wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo karibu barikiwe. Unapoona mkanda huu, karibisha mtu na mtu mwingine ili akaweze kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Nikisema weka mikono juu. Oh Baba. Bwana ni asante kwa wiki mzima. Bwana ni asante kwa hili janga, maana umetuokoa na janga. Asante Bwana Yesu, maana hujatuondokea, haujatuacha hata kwa sekunde. Asubuhi ya leo tunakupenda Bwana Yesu, tunatangaza upendo wetu kwako Mwokozi. Tumpende, twende nani Mwokozi? Tumuinue nani Mungu ishie milele kama sio wewe Bwana? Maana ni wewe umetuokoa, umetuokoa na mitego, umetuokoa na ila za kuzimu, umetuokoa na njama na ila za mapepo na mashetani. Na hivyo asubuhi ya leo Bwana, tunaleta moyo wa shukurani, tunaleta moyo wa ibada, tunaleta moyo wa kukuinua Mungu wa rehema. Asante kwa wote ambao walio ndani ya nyumba hii, wakubwa kwa wadogo. Bwana, ninaomba Yesu mwana wa Mungu ukawafikie Bwana, ukawafikie Mwokozi Bwana, ukawapendelee. Ninanena kipendeleo kwenye kila moyo, maana neema ni kipendeleo. Ninanena kipendeleo kwenye kila maisha, ninanena kipendeleo kwenye kila familia, ninanena kipendeleo kwenye maisha ya kila mtoto katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Bwana, unasema kama vile Yerusalemu imezungukwa na milima, unasema ndivyo Mungu wa mbinguni, zunguka watu wako, zunguka watu wako, zunguka watu wako Bwana. Magonjwa isiwapate, laana isiwapate, hii plague isiwapate katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Nenda ukatende mema Mwokozi, tenda mema Mungu wa utukufu, tenda mema Mungu wa mbinguni. Hakuna kama wewe Bwana. Tunakupenda Mtakatifu, maana Baba unaweza. Uwe nasi ibada inapoanza na kuendelea kwa uwezo wako Mwokozi. Tukiona mwisho wa ibada, tuliinua jina lako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Hebu mtupigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Hallelujah.
Ikiwa uko mzima wa afya, pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Neema imetufanya vile tulivyo kwa Mungu aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatukuwa kitu, lakini sasa kwa sababu ya neema ambayo ni upendeleo wa Mungu aliye juu mbinguni, we are something. Haleluya. Tell your neighbor, wewe neighbor, wewe ni kitu sasa.
Amen. Wewe ni chombo sasa.
Amen.
Amen.
Tena tupige pambio moja tu ya sifa, alafu kisha tuingie kwenye neno. Msisahau kama bado hatujarudi, tunarudisha tu watu bado. Watu wakisharudi kabisa, ndio sasa ibada itachukulia mkondo ule wake wa kawaida. Amen. Amen. Tuseme amen. Amen. Watu watakaporudi kawaida, ndipo sasa tutachukua mkondo wa injili. Amen. Ndio maana kwa sababu kwenye nyumba hii tuna walimu, kwenye hii nyumba tuna wachungaji, kwenye nyumba hii kuna manabii. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio wapewe nafasi yao. Kwa hivyo tunamwomba Mungu aliye juu mbinguni, ndiposa ibada sirudi kwenye nafasi yake. Haleluya. Na ukienda kule nyumbani, ambia mwenzako kwamba tumerudi. Haleluya. Tena na moto, sema na moto. Tumerudi na fire, sema fire. Tumerudi na fire, ambayo sio kawaida, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wakati wanasema shetani hakuniweza, hata wakati ule ambapo makanisa yalikuwa yamefungwa. Hebu nione mtu anasema haleluya. Anayesema hata kama watu wengi walimwacha Yesu, unasema mimi nimesimama. Haleluya. Wanasema hata kama wengi walicompromise, unasema nimesimama gangari. Haleluya. Hebu pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Baba, Baba, ninakupenda, asante sana Yesu Mwokozi wangu. Mimi sijaona haya kusema wewe wangu na mimi wangu. Baba, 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 ninakupenda, asante sana Yesu Mwokozi wangu. Mimi sijaona haya sema wewe wangu na mimi wangu. Baba, Sema wewe wangu na mimi wako Baba, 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 ninakupenda. Asante sana Yesu Mwokozi wangu. Mimi sijaona haya kusema wewe wangu na mimi wako katika maisha yangu Baba, nisaidie Baba. Walioimba muimba. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe makofi, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe makofi, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, makofi kwa Yesu, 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 makofi kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu. Inua Yesu, inua Yesu, inua. Tunakuabudu. Haleluya, tunakuabudu. Mwana wa Mungu. Aiye, aiye. Haleluya, tunakuabudu. Simba tunakuabudu. Haleluya, tunakuabudu. Simba wa Yuda. Aiye, aiye. Haleluya, tunakuabudu. Mwana wa tunakupa sifa. Haleluya, tunakupa sifa. Mwana wa Mungu. Aiye, aiye. Haleluya, tunakuabudu. Mwana wa tunakuabudu.
Hakuna Mungu kama wewe. Haleluya, hakuna, oh, hakuna popote. Haleluya, hakuna Mungu kama wewe. Oh Baba, hakuna, oh, hakuna popote. Haleluya, hakuna mwenye ishara kubwa. Oh Baba, kama wewe. Hakuna, hakuna mwenye ishara kubwa. Haleluya, kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe maishani mwangu. Hakuna, hakuna Baba popote. Sema hakuna, hakuna mwenye ishara kubwa. Haleluya, kama wewe. Ima hakuna, hakuna wewe mwenye ishara kubwa. Haleluya, kama wewe. Si kwa majeshi, si kwa majeshi. Haleluya, wala si kwa oh, ni kwa Roho, kwa Roho Mtakatifu. Ni kwa majeshi, si kwa majeshi, wala si haleluya, ni kwa Roho Mtakatifu. Unazo nguvu za giza. Weka mikono juu, kila mtu na mikono juu. Shinda. Haleluya, kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa. Haleluya, kwa jina la Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Naomba tu appreciate watu wa praise and worship team wanapoenda kuketi chini kwa jina la Yesu. Naomba tuketi chini kila mtu. Kama una uzima maishani mwako fanya namna hii. Nipungie tu mkono tu, nipungie mkono. Hebu nione tu watu wanapunga mkono. Bwana Yesu apewe sifa. God bless you so much, people of God. Nataka tu mtu mwingine vile vile mmochukua simu kwa sababu ya kuingia online ili Bwana atubariki. Ili nao wale ambao wanatufuatilia kupitia kwa mtandao huu nao waweze kutupata kwa jina la Yesu. Amen. Praise the Lord. Leo tuko kile kitabu cha Waebrania, ile sura ambayo ni ya 4 na ule mstari ambao ni wa 16. Kama una Biblia yako unaweza ukaingia kitabu cha Waebrania. Leo nikufundishe kitu cha tofauti sana. Leo nikufundishe kitu cha tofauti sana. Sema amen.
Amen.
Leo nikunenee kitu cha tofauti sana katika maisha mwako, mtu wa Mungu aliye hai. Kwa dakika chache tu na Mungu wa uzima atakubariki. Kitabu cha Waebrania ile sura ambayo ni ya 4. Napenda kuwa na msomaji mzuri ambaye anaweza akasoma vizuri hilo neno, ndio tunaweza kubarikiwa, mtu wa Mungu aliye hai. Na hapo tuko Waebrania, hapo tuko Waebrania, hapo tuko Waebrania 4 mstari wa 16. Tuanzie mstari ule ambao ni wa 15.
Inasema hivi
Amen. Zia mstari wa 15 nasemaje?
kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bila kufanya dhambi.
Biblia inasema Yesu bila kufanya dhambi.
16. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri,
Na kwa sababu tuna kuhani wa sampuli kama hiyo, Biblia inasema basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri.
ili tupewe rehema
Anasema ili tupewe rehema
na Kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amesema na tupewe neema ya kutusaidia wakati wa matatizo. Maana tumepata kuhani ambaye ameshinda, kuhani ambaye alijaribiwa katika mambo yote kama sisi na akashinda. Bado nasema basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupate rehema, na tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu aliye hai. Tunaongea kuhusu neema ya kutusaidia. Sema neema ya kutusaidia, mtu wa Mungu aliye hai. Maana neema ilipoletwa, maana Biblia inasema neema imefunuliwa. Sema imefunuliwa. Neema imefunuliwa. Kwa nini leo nimekuja na ujumbe unaosema neema imefunuliwa? Ni ili nikusaidia uelewe mteule ya kwamba neema imefunuliwa kwa sababu ya kazi gani? Neema ni ya kuleta nini maishani mwako? Neema ni ya kukupeleka wapi, mtu wa Mungu aliye hai? Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba maana Yesu amefanyika akawa kuhani mkuu kuliko makuhani wale ambao walikuwa zamani za agano lile ambalo ni la kale. Biblia inasema maana tunampata Yesu Kristo ambaye ndiye kuhani mkuu na aliyejaribiwa katika mambo ya dhambi, aliyejaribiwa katika mambo ya dunia hii, na yeye akashinda, akaepuka akiwa ni mtu ambaye hana dhambi. Sasa Biblia inasema ya kwamba na tukaribie kiti chake, maana kiti cha Bwana Yesu Kristo ni kiti cha rehema, na Biblia inasema utawala wake ni utawala wa neema. Utawala wa Bwana Yesu Kristo ni utawala wa neema, na wale wote ambao wanamwabudu ni lazima wawe na hiyo neema maishani mwao ya kuwasaidia hata wakati wa matatizo. Sema haleluya. Yesu ni wa kutusaidia wakati wa matatizo, ni wa kukusaidia wakati wa shida na wakati wa taabu na wakati wa mateso na wakati wa laana, hata wakati kama huu ambapo sasa dunia imepigwa na uoga mkubwa, maana watu hawajui wakimbilie wapi, hawajui waende wapi, hawajui msaada wao uko wapi. Biblia inasema ya kwamba sisi tuna kiti ambacho wapendwa tunaweza karibia na tukapata rehema za kutusaidia. Sema haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu rudia mstari, mtu wa Mungu aliye kwenye damu. Hiyo ni Waebrania. Waebrania 4 mstari wa 16 unasemaje? Amen. Waebrania 4 mstari wa 16 unasemaje?
Nasema hivi, kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana.
Verse number 16 peke yake.
16.
Yes.
Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri.
Basi na tukakaribia kiti cha rehema tukiwa na ujasiri.
Ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Ili tupewe rehema na tuweze kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Amen.
Haleluya. Hebu mtu aseme haleluya. Kwa nini tunaenda tukaribia kiti cha Mungu cha rehema?
Hallelujah.
Kwa nini tunaenda tukaribia kiti cha Mungu cha ufalme? Maana tuna mfalme wetu, na mfalme wa kanisa, mfalme wa Kristo ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na Biblia inasema yeye peke yake ndiye anaweza kupeana neema, anaweza kusaidia mnyonge, anaweza kusaidia mtu ambaye hana mtu wa kumsaidia, anaweza pigania mama ambaye hana mtu wa kumpigania. Maana Biblia inasema ya kwamba tunapokaribia kiti chake cha rehema tunapokea neema hata ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Sema haleluya. Ambia mtu uko na kimbilio, mtu wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna kimbilio wateule, tuna kimbilio kwa Yesu, tuna kimbilio kwa Mwana Mungu aliye hai. Na Biblia inasema ya kwamba tunapokimbilia kwa Yesu tunapata neema na rehema za kutusaidia hata wakati wa mahitaji.
Amen.
Haleluya. Haina haja mtu akushawishi uende kwa watu wa dunia, usiingie kwa Illuminati, usiingie kwa Freemason, usiende kwa wachawi, usiende kwa waganga, usiende kwa washauri wa dunia hii.
Amen.
Ndugu yangu, wewe unatakiwa karibia kiti cha rehema cha Mwenyezi Mungu ili upokee neema na rehema za kukusaidia wakati wa mahitaji.
Amen. Amen.
Sema haleluya. Na ndio maana Biblia inasema neema imefunuliwa.
Hallelujah.
Hebu mtu aseme neema imefunuliwa.
Neema imefunuliwa
Sema imefunuliwa kwangu, mtu wa Mungu aliye hai. Kwa nini kitu anasema neema iletayo wokovu imefunuliwa?
kwangu.
Maana watu hawaioni neema, watu hawaoni neema, dunia haioni neema, serikali hasioni neema, serikali za nchi hasioni neema. Hawajui kuna neema imetolewa, hawajui kuna neema imefunuliwa ya kuweza kumsaidia mnyonge. Haleluya. Biblia Neema ikifunuliwa kwako, kitu ya kwanza inaleta wokovu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inakutenganisha na dhambi, inakuondoa kwenye maisha ya hukumu, inakuondolea hati ya mashitaka inayokushitaki. Na ukishaondolewa hayo mashitaka, ile neema inakuwa ni msaada wa maisha yako, mtu wa Mungu aliye hai.
Yes. Amen.
Haleluya. Hebu soma hiyo Tito 2 mstari wa 11 tuone kazi ya neema.
Amen.
Leo nimeleta neema ya kukusaidia wakati wa mahitaji, wakati wa shida, wakati watu wamekuondokea, wakati watu wamesema ataisha, wakati watu wamesema kwamba huyu atoboi, wakati watu wamesema kwamba basi huo ndio mwisho wake. Ninasema kuna neema. Sema kuna neema mteule.
Amen.
Sema kuna neema Bwana.
Neema. Kuna neema
Yes, soma Tito 2 mstari ule ambao wa 11 unasemaje?
na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi
Na tamaa za kidunia tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa.
na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri, mtu wa Mungu aliye hai. Biblia inasema neema iletayo wokovu, neema ya kutuokoa wakati ambapo tumeshingishiwa, wakati ambapo tumepigwa vita, wakati ambapo wanadamu hawatuoni vizuri, wakati watu wanaangalia, ndiposa utokomee na uishe.
Amen.
Neema ipo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri, mtu wa Mungu aliye hai.
Amen. Yes.
Naongea kuhusu neema ya kutusaidia.
Amen.
Amen. Bia mwenzako, msaada wako una watu. Amen. Msaada wako au na wanadamu, mtu wa Mungu aliye hai. Mwingine anasema na pastor, si mapasta wanasema msaada uko na watu. Hapana. Biblia inasema nitainua macho yangu juu milimani, nitafute mlimi msaada. Si ni kweli eh?
Ndio.
Jamaa akasema aliona kumbe mlima hautoi msaada.
Hakuna.
Akainua macho wapi?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yaani maana milima ni watu. Haleluya.
Amen.
Alijua milima ni nini watu wa Mungu? Alijua milima ni watu. Na ndio maana anaandika Zaburi akisema nikainua macho juu kwenye siku ya msiba wangu, nikainua macho juu kule milimani, milimani, nikiangalia kama kuna msaada, na akagundua kwamba kuna msaada hautolewi na milima, msaada unatolewa na Bwana Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai. Nimeona watu wakinyang'anywa mali zao, wakinyang'anywa pesa zao, wakiambiwa tuma hii, tuma hii kwa loto, tuma hii kwa loto.
Amen.
Hiyo ni milima ya laki. Na ndugu zangu wapendwa, milima yetu sio milima hii inaonekana. Biblia inasema inua macho juu alikoketi mwana wa Mungu.
Yes.
Inua macho yako juu aliko muumba wako.
Amen.
Inua macho yako juu aliko yeye ambaye pesa na dunia ni mali yake, mtu wa Mungu aliye hai, na msaada wako utafika kwako.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Unajua Yesu ndiye mfalme wetu. Amen. Sema Yesu ndiye mfalme wangu.
Yesu ndiye mfalme wangu.
Napenda wale wa jamaa walipata ufunuo huo wakaimba wimbo wakasema ni mfalme wa amani. Akasema mfalme wa amani, mfalme wa amani ni Yesu Kristo. Amen. Maana kweli Yesu ni mfalme. Na sasa kama Yesu ni mfalme wako sasa, haijalishi ufalme unaokutesa, haijalishi ufalme unaokuonea, haijalishi ufalme ambao watoto wako wamewekwa ndani yake, haijalishi ufalme ambao umewekwa ndani yake huwezi kutoka, lakini unaye mfalme ambaye ni Yesu Kristo, na amesema nimetuma neema ikushukie, ikunyoshee kamba, ikutoe kwenye mateso. Anasema neema iwezayo kuokoa vijana, neema iwezayo kuokoa wanadamu, anasema imefunuliwa.
Amen.
Ni dunia hiyo niyo neema. Ni watu hawaoni neema, mtu wa Mungu. Ukisikia watu wanaangamia, wanaangamia kwa sababu ya kukataa neema. Haleluya.
Amen.
Walioikataa neema waliisha. Walioikataa neema, ndugu yangu, walikuwa ni wasomi, lakini mwisho wake wakawa wana wasimu wakokota makaratasi kwenye barabara. Kwa kuikataa neema unaweza ukakufa mapema. Kwa kuikataa neema ya Bwana Yesu Kristo unaweza ukawa masikini kwa sababu unakataa neema ya Bwana Yesu Kristo. Unaweza ukapoteza ndoa kwa sababu ya kukataa neema ya Bwana Yesu Kristo. Lakini leo nimetumwa na Bwana Yesu nikwambie neema iwezayo kuokoa wewe na jamii yako mteule. Biblia inasema imefunuliwa. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Yes. Biblia inasema nayo yatufundisha.
Yatufundisha.
Nayo yatufundisha. Hivi nani anakufundisha wewe? Nani mwalimu wako wewe sasa? Haleluya.
Amen.
Nani anakufundisha mtu wa Mungu aliye hai?
Neema tu.
Maana neema haifundishi mtu kuchukia. Amen. Neema haifundishi mtu kumpiga jirani yake. Neema haifundishi mtu, haleluya, kufanya mabaya. Neema haifundishi mtu kuingia kwenye vichochoro ambazo hasifai.
Neema haifundishi mtu. Haleluya. Biblia inasema neema iwezayo kutuokoa imefunuliwa, nayo yatufundisha kusema hapana.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ukiona mtu ambaye anakuhukumu kabla ya neema hii, mwambie ni shetani.
Yes.
Amen.
Amen.
Mwambie kabla ya neema nilikuwa sisalimii watu, lakini leo nawasalimia.
Amen.
Haleluya. Mwambie kabla ya neema hii nilikuwa mlevi mbaya sana, lakini baada ya kupokea neema nimeacha ulevi.
Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Watu walioikataa neema hawakumalizia vizuri. Watu walioikataa na kuidharau neema hawaliishia kwenye hukumu. Watu walioikataa neema wanaingia jehanamu.
Sema amen.
Amen.
Tito amesema neema iwezayo kutuokoa imefunuliwa. Hebu nione mtu mmoja kwenye Biblia, kwenye Old Testament ambaye alipata neema. Kwenye kitabu cha Genesis 6 verse number 8. Nione jamaa mmoja pale kwenye Biblia ambaye alipata neema hii na akaifanyia kazi na ikamuokoa na njaa, ikamuokoa na hali kama hii ya corona, mtu wa Mungu aliye hai. Sema amen.
Amen.
Neema machoni pa nani?
Pa Bwana.
Haleluya. Hiyo ni neno inasema, lakini Nuhu, watu wakaangamia, kizazi kikaisha, dhoruba ikapiga watu, tsunami ikaja ikafunika manyumba, tsunami ikaja ikasomba mabiashara, tsunami ikaja ikabeba watu wazuri waliokuwa na heshima, waliokuwa na hekima, waliokuwa na maarifa, watu ambao walikuwa wameunga, watu walikuwa na nguvu zaidi. Biblia inasema wakaondolewa kwenye wakati wa Nuhu, lakini Biblia inasema mtu mmoja ambaye alikuwa amemkaribia Mungu na aliitwa Nuhu, Biblia inasema akapata neema machoni pa Mungu aliye hai. Ninakuombea mwanadamu upate neema siku ya leo, upate neema. Ninasema upewe neema, upewe neema ya Yesu makofi kwa Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Amen. Neema inakupatia kwenda mbio ambao mtu hawezi kwenda. Sinisikie mbele mtu wa Mungu aliye hai.
Amen.
Na kama uelewi, kumbuka habari za yule jamaa ambaye aliitwa Elijah. Elijah wakati alitabiri kwamba hakuna mvua miaka mitatu. Amen. Na akaenda akaomba na Mungu akamwonyesha kwamba kuna mvua inakuja. Alipoteremka, yeye hakuwa na gari kama sisi tuko nazo siku za leo, watu wa Mungu aliye hai. Hakuwa na mashini ya gari. Hakuwa na baiskeli. Hakuwa na motorbike. Lakini alikuwa na miguu yake mwenyewe. Na maishani mwake kulikuwa na neema ambayo haikuwa ya kawaida. Biblia inasema akatuma mtu akamwambia, nenda umwambie mfalme ya kwamba mvua inakuja, atandike punda wake na akimbia atoroke, maana kuna kuja nini? Mvua. Yeye mfalme akapanda juu ya farasi. Haleluya. Lakini jamaa wetu yeye alihitaji mshipi tu, akajifunga neema kiunoni. Biblia inasema alikimbia mwendo. Haleluya. Akaenda akapita yule mfalme ambaye alikuwa siku zile, ambaye alikuwa ni Ahabu, akakimbia akamupita kama mashine ambayo ni ya mashine mpya, akapita kama injini mpya Toyota pia, akampita akapita. Kwa sababu gani? Maana alikuwa na neema ndani ya maisha mwake.
Amen.
Neema inakuvusha mahali ambapo hauwezi ukavuka, mtu wa Mungu aliye hai.
Amen.
Na ndio maana nimesema leo hii kitu ambacho unahitaji ni neema, mtu wa Mungu aliye hai. Biblia imesema na tukaribie kiti cha Mungu cha rehema, na tukaribie kiti cha Mungu cha enzi, tupokee neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Haleluya. Hebu nione watu walio na mahitaji mahali hapa.
Amen.
Biblia inasema karibia kiti cha mfalme wako ambaye ni Yesu Kristo. Unaambiwa karibia kiti cha mwana wa Mungu aliye hai, ndio upokee neema ya kukusaidia wakati wa matatizo.
Amen.
Haina haja
Uhangaikie kwenye maofisi ya wajamaa. You need grace. Single grace. Amen.
Amen.
Nuhu alipata neema machoni pa Mungu aliye juu mbinguni. Nuhu alipata kibali machoni pa Mungu aliye juu mbinguni. Nuhu alisaidiwa na Mungu. Wengine wakaangamia. Kama kulikuwa na watabiri wa hali ya hewa wakati hata walisoma na dhoruba. Ambapo mpaka mmoja hata wanahabari wale ambao wanawatisha kila saa wanataka kuexaggerate hii mambo ya corona, sema kwamba oh, corona ikampata jamaa mmoja ambaye ni msomi profesa, ikamkalia sana, ikampasua pasua, ikammaliza. Oh, hivyo vitu kama zile. Hata wanahabari siku zile walisomwa na dhoruba.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kama kulikuwa na wajanja walisoma siku zile na kudanganika. Kama kulikuwa na watu walikuwa kwenye mazoezi na wameinua mawe wakawa na kifua cha W, Walisombwa na dhoruba. Haleluya. Kama kulikuwa na mabinti wazuri kama wewe mtu wa Mungu aliye unanisikiliza, ambao walikataa neema ya Nuhu, Biblia inasema waliangamia, lakini Biblia inasema mtu mmoja akapata neema machoni pa Bwana. Ninakuombea siku ya leo uwe kama huyo mtu ambaye ni Nuhu. Biblia inasema Nuhu akapata neema machoni pa Mungu aliye juu mbinguni. Ninaomba mwaka huu upate neema, pata neema uolewe, pata neema uoe, pata neema upate kazi, pata neema uinuliwe hata kwenye ofisi yako.
Amen. Amen.
Ninaomba uwe na neema hiyo kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Yes.
Paulo anasema na neema niliyopewa. Oh my God, haleluya. Anasema na ile neema niliyopewa. Somebody nipatie mstari huo, mtu anipe mstari huo. Anasema na ile neema niliyopewa nikafanya kazi kuliko mtu awaye yeyote. Amen. Maana neema inakupatia kufanya zaidi ya mtu awaye yeyote. Ninasema kwenye kizazi hiki kuna watu wanapewa neema ya kufanya kuliko watu wengine. Ninasema kwenye kizazi hiki kuna watu wanapewa neema ya kwenda mbali kuliko watu wengine. Kama nyumbani kwenu watu hawaendi, wewe unasonga kwa neema. Kama kwenu nyumbani kwenu watu hawajengi, wewe unajenga kwa neema. Kama nyumbani kwenu watu hawaolewi, unaolewa kwa neema. Maana Paulo anasema hivi, na nikapewa neema, na ile neema niliyopewa nikafanya kazi kuliko mtu awaye yeyote. Pokea neema Bwana. Receive your grace, my dear brother. Pokea neema mtu wa Mungu aliye hai. Sijui kama kuna mtu ameona mstari. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Neema ya kutusaidia. Amen. Sema neema. Kabla nipewe huu mstari, hebu mtu mwingine asome kitabu cha Waebrania. Waebrania 12. Waebrania 12. Na ule mstari, amen. Mstari wa 28.
Nasema hivi, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na tuwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada za kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho.
Yes. Yes. Yes.
Amen. Maana Mungu wetu ni moto ulao.
Maana Mungu wetu ni moto.
Ulao
Biblia inasema maana tumepokea ufalme, tumepokea utawala usioweza kutetemeka.
usioweza.
Haleluya. Ambia mwenzako umeingia kwenye ufalme usioweza kutetemeka. Soma kwa nguvu ndio wajue huo ni ufalme gani tunaongea habari yake. Soma tu kwa nguvu.
Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa,
Basi tunapokea ufalme usioweza kutetemeka.
na tuwe na neema
Biblia inasema na tuwe na neema.
ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza
Oh my God, ambao kwa hiyo neema tumtolee Mungu wetu sadaka, tumtolee Mungu wetu ibada ya kumpendeza.
pamoja na unyenyekevu
Biblia inasema pamoja na unyenyekevu na kicho.
na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao.
Hebu mtu aseme Mungu wangu ni moto ulao.
Mungu wangu ni moto ulao.
Weka mkono juu, sema Mungu wangu ni moto ulao.
Mungu wangu ni moto ulao.
Inua mkono haraka, sema yuko Mungu wangu ni moto ulao.
Mungu wangu ni moto ulao.
Sema my God is a consuming fire.
My God is a consuming fire.
Hallelujah.
Amen.
Wachawi sio consuming fire. Waganga sio consuming fire. Watu wa Freemason sio consuming fire. Lakini ufalme wetu ambao ni wa Bwana Yesu Kristo, yeye ni consuming fire.
Amen.
Sema hallelujah. The Bible says after you are born again, you receive a kingdom.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Niko ndani ya ufalme. Hebu mtu aseme mimi niko ndani ya ufalme.
Uko ndani ya ufalme.
Na unajua tunaposema kuhusu ufalme Bwana, ufalme huo hauchanganyiki huo. Nisikize Bwana kama uko mahali hapa. Uwezi kutumikia nini mtu wa Mungu? Ufalme ngapi? Lazima uwe ndani ya ufalme mmoja mtu wa Mungu aliye hapa. You must be delivered from one kingdom. Hallelujah. Sema amen.
Amen.
Hivi wewe ni ufalme gani umekuokoa wewe? Amen.
Amen.
Hivi wewe ni ufalme upi ambao uko ndani yake?
Kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Na ina maana kama uko ndani ya ufalme wa Bwana Yesu, ni ufalme ambao hautingishiki. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Bible inasema we are receiving a kingdom. We are receiving a kingdom unshakable one. Hallelujah. Falme zote za dunia hii zinatingisika.
Hata Amerika ilikuwa ni superpower lakini ilitingishishwa, ilitingisika mtu wa Mungu aliye hai. Amerika ilikuwa super, sema superpower.
Power. Super power.
Ilitetemeshwa hiyo na Osama, ule mlikuta sio Osama wa Mandeni ama Osama wa nani? Amen.
Amen.
Walitetemeshwa Bwana, wakaweka mkia katika nini? Ya miguu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wewe usiogope watu. Uko ndani ya ufalme, uko ndani ya utawala, uko ndani ya Bwana Yesu Kristo, na Yesu ndiye mfalme wako ambaye ndiye Mungu wako mkuu. Na bado umesema na Mungu wako ni moto. Haleluya. Hauna haja ya kuogopa mioto ya dunia, maana uko ndani ya moto. Is a consuming. Na amesema ndio tumtumikie kwa njia ya kukubalika. That we may serve him acceptably. Let us draw near to his throne that we may receive a grace. Sema amen. Na kuombea leo hii usitoke mahali hapa bila neema, mtu wa Mungu.
Amen.
Ukipokea neema hii hautakuwa mtu wa kawaida. Sema amen.
Amen.
Ukipokea neema hii, mtu wa Mungu aliye hai, na kuambia utashinda na kushinda na kushinda. Amen.
Amen.
Hauna haja kutoa ka 50 kako unamuoga mtu kwenye ofisi yako. Amen. You need grace.
Yes.
Amen.
Amen.
Hauna haja kama ni mwanadada eti mpaka CEO wa kampuni alale na wewe ndio upate kazi. No, you need grace.
Amen.
Ukiwa na neema tu makaratasi yako inapita tu. Unasikia wanasema chema kinasema kwamba na hii ndiyo nani? Wanasema ni dada mwingine kule nje ambaye ni mweusi kama makaa. Akaingia wanapata kwamba hawaoni weusi, wanaona neema ya Bwana Yesu maishani mwako. Kile wahitaji kutaule ni uwe na neema.
Amen. Amen.
Amen. Unaingia kwenye interview, wanakuangalia na sasa hiyo kuna shati moja peke yake ndiyo best, umeona nini? Sunday best yako tu, kila Sunday unavaa, unapiga koti, unapiga basi. Wanasema tunataka huyu jamaa, huyu ndiye anaweza.
Amen.
Huyu ndiye anaweza hii kazi.
Yes.
Huyu ndiye anaweza nini? Wewe uone nu, yani nu ngalika inakuja bwana. Dhoruba inakuja na soba watu wasomi na watu ambao ni wazuri na wajanja. Lakini jamaa nu anapata neema machoni pa Mungu. Ana survive.
Yes.
Neema inakupa matumaini ya wakati ujao. Amen.
Amen.
Unasema hata baada ya corona nita survive. Oh my God.
Yes.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Maana watu hawaogopi kufa, wanaogopa kumface Muumba.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukisikia watu wakisema kwamba tunakimbizana na kuokoa maisha ya watu, huwezi kuokoa maisha ya watu zaidi ya vile Mungu anaweza kuwaokoa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata uambie wajifungie ndani ya nyumba, hata uambie waingie chini ya kitanda, kama Mungu aangalii watasomwa tu.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema kwamba kama mwenye anaangalia, kama angekuwa amelala, yule anaye he who watches. Sema amen.
Amen.
Mimi kwamba hata uvae barakoa 10 na hauna Kristo, umekataa neema utakufa.
Yes.
Utakufa. Umekataa neema utafanya nini mtu wa Mungu? Lakini ukiwa na neema utavaa barakoa na bado utakuwa unalindwa na Mungu, ukijua kwamba sio barakoa inakulinda, ni Mungu aliye juu mbinguni anakulinda.
Yes. Amen.
Niliwaambia we have to speak different from the world.
Yes. Amen.
Yesu alisema sikumpoteza mtu yeyote isipokuwa mwana wa uharibifu. Wewe sio mwana wa uharibifu. Tell your neighbor, neighbor.
Neighbor.
Wewe sio mwana wa uharibifu. Mwambie wewe sio wa kupotea. Ambia tu mtu anayekuangalia, mwambie dadangu ama ndugu yangu, wewe sio wa kupotea.
Wewe si wa kupotea.
Mwambie wewe wa kupatikana.
Wewe ni wa kupatikana.
We need grace.
Amen.
Amen.
Peter, injili zote zitaisha, lakini injili ya neema itasimama tu.
Oh my God.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Injili ya mafuta itaisha, injili ya kifagio itaisha ladha. Haleluya. Injili ya kuushia watu vitambaa itakosa ufunuo wake, lakini injili ya neema.
Simama.
Na huwezi kuhubiri neema ukose kulindwa mtu wa Mungu. Kama Nuhu alihubiri neema na akapata kibali machoni pa Mungu, na wewe nje?
Yes.
Popote hapa.
Sema amen.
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 Na Paulo ndiye anasema kwamba na neema niliyopewa, oh my God, na neema iliyokuwa ndani yangu, amen, ikanisaidia kufanya kazi kuliko watu wote ambao walikuwa mahali pale.
Amen.
Nafikiri kwa kama sio Galatians 2 somewhere there, nafikiri ni mahali kama pale. Anasema na neema iliyokuwa ndani ya nini? Ndani yangu.
Ikanisaidia kufanya kazi kuliko mtu mwingine awaye yeyote.
Sema amen. Kwa nini amesema we are receiving a kingdom? Alafu angalia hapa, angalia hapa mtu mmoja hai, angalia kitu kama hapa. Amesema na hawezi kumtumikia Mungu huyu pasipo hiyo neema. Amesema lazima upewe neema ndiyo sadaka yako ikubalike, ndiyo kufunga kwako kukubalike, ndiyo fungu lako la kumi ikubalike, ndiyo chochote ambacho unafanya in the house of the Lord ikubalike. Lazima uwe na neema maishani mwako, ambayo kwa hiyo utatoa ibada ya kupendeza na ibada ambayo ikipimwa iko na unyenyekevu mbele za Mungu aliye juu mbinguni. You need grace. Amen.
Amen.
Watu wengi kwetu, nyumbani kwetu na kule kwetu walikufa kwa sababu ya kukosa neema hii. Everything of those people you can remember about those people. Watu ambao walikuwa machopi shuleni. Amen.
Amen.
Watu ambao walikuwa na mali na utajiri mwingi mkubwa sana ambao leo hii hawako. Kisa nini? Mtu wa Mungu aliye neema. Wimbo unasema walikataa, waliopewa neema walikataa neema. Chukua neema wewe.
Amen.
Chukua neema mtu wa Mungu aliye.
Amen.
Let us receive grace. Let us receive grace. Hebu rudi mstari wa Hebrews 4 verse number 16. Ndio watu hao wasikie kila ubiri kwa ajili kumalizia.
Na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri,
Na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri
ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Hebu nione watu wako na mahitaji saa hii.
Amen.
Hebu nione watu wanasema mimi niko na mahitaji saa hii.
Amen.
Sijui hitaji yako ni gani. Sijui hitaji yako wewe ni gani. Sijui hitaji yako wewe ni gani. Lakini Mungu ametuma katika message hii siku ya leo nikwambie kwamba kuna neema ya kukusaidia kwenye hayo mahitaji mteule. Oh my God. Amen.
Amen.
Neema ni uwezo. Sema neema ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
Neema ni uwezo.
Neema ni kipendeleo. Neema ni
Pendeleo.
sema Mungu anipendelee.
Mungu anipendelee.
Neema ni upendeleo fulani. Amen.
Amen.
Neema ni upendeleo. Neema ni upendeleo mteule. Watu wanapokataa neema wanakataa kupendelewa. Haleluya. Na ndio maana Waefeso anaita zawadi ya Mungu. Neema ni upendeleo. Watoto wako wanaweza wakasoma kwa shida na kwa taabu, lakini Bwana Yesu akawapendelea, wakaingia kwenye vyuo vikuu, wakaenda hata mpaka Ulaya.
Amen.
Neema ni upendeleo. Nitahubiri upendeleo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Angalia mtu kama Musa, watoto wa umri wake wanauawa, maana kunatafutwa neema, lakini neema ya Bwana Yesu Kristo ikampa mtoto kipusa kipendeleo. Biblia inasema mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mfalme, mwanamke ni msichana wa yule mfalme aliyekuwa ametoa amri akisema watoto wa rika moja na Musa na waende wauawe. Lakini Biblia inasema Musa anasema Musa akapata neema machoni pa binti wa Farao, na akachukuliwa na akahifadhiwa. Neema ni kipendeleo. Watu walikufa. Kuna vitu vilikuwa mbele dangerous kuliko corona bwana. Lakini natangaza leo Kwamba kuna watu ambao walisurvive. Na wewe nakuombea hata kwenye hii janga usurvive. Kuna wengine wakisikia fulani na kuwakoa wanasema basi huyo ndio next anaenda. Au taenda. Mungu atakarabati mabavu yako kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema huyo Mungu abadiliki, ni yeye yule jana, leo. Amen. Bila si kawaida bwana. Musa hakuwa na ngozi nzuri we. Musa hakuwa kama Mwibrania, hakuwa kama Mmisri. Waibrania na Wamisri walikuwa tofauti. Hata wewe ungesema huyu ni Mmisri na huyu ni Mwibrania. Kulikuwa na tofauti kubwa ambayo ungesema kweli huyu sio Mmisri. Lakini angalia vile Mungu wetu anakaa, mtu wangu aliye hai. Anapendelea Musa, anachukuliwa, anapitwa baharini, mahali kuna mamba, mahali kuna nyoka kama kina chatu wanakaa huko, lakini Musa akasurvive kwa sababu alikuwa amepata neema machoni pa Mungu. Pata neema Bwana. Pata neema. Tell your neighbor, mwambie neighbor, you need this grace.
You need this grace.
Ni watu wangapi mahali hapa mmevunjwa mioyo? Watu ambao mlianzisha ndoa lakini kifikia mahali ikaisha, ikakatikia mahali kama pale. Na mwenye alikuwa amekuwa ama alikuwa ameoa ama ulikuwa umemuoa akaenda akaolewa mahali kuna utajiri labda na vitu mbalimbali, na sasa hivi kutembea unasikia ni kama unataka kukufa. Hauhitaji kuangalia watu. You need grace. Neema ikija juu yako, watakuja sita wanakuamilia kwako. Unakimbia kwa pasta, unamwambia pasta ni hawa sita, nichagulie mmoja, mtu wa Mungu aliye hai. Neema. You need grace. Angalia mtu kama Esther. Esther, watu wanakuwa wanachukuliwa kwa mfalme ni wale wamejipodoa vizuri, wamepiga wanja, wamepiga na vipodozi vizuri, lakini Esther hana mafuta mazuri, hana marashi mazuri. Yeye ametegemea kimbo, ametegemea mafuta ya kimbo, ametegemea mafuta ya kasuku, ndiyo anajipaka, unapata na shine kama chapati ambayo imepikwa. Saa hiyo mabibi wanapita mbalimbali, na unajua wale wengine walikuwa wanafundishwa jinsi ya kutembea. Wale wanaweza kutembea, wanatembea vizuri bwana. Yeye na mwendo kama wa kinyonga, kama wa tausi. Yeye hana mtu wa kumfundisha. Haleluya. Lakini roho yake maana ameokoka, akamwambia Esther, uwe na neema, uwe na neema. Biblia inasema wakapita wadada wazuri mbele ya mfalme, wengine wakapita, mwingine akapita amevaa dress ndogo, mwingine akapita amevaa uchi uchi, mwingine akapita amenyoa kipara, mwingine amepita amevaa, haleluya, amevaa. Lakini Biblia inasema Esther yeye maana hakufundishwa kutembea tembea, akatembea na mwendo wake na miguu yake ambayo imekuliwa na funza, anatembea nayo mbele ya mfalme. Mfalme anasema sijaona staili hii, sijaona hii staili, hata kama amekuliwa na funza, sijaona hii staili. Anasema nileteni huyo. Haleluya! Inasema neema ikupendelee wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walioikataa neema, walioipewa neema, walikataa neema. Usikatae neema wewe.
Amen.
Wangapi hapa wanasema pastor, nataka hiyo neema by fire by force?
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Hebu niambie bwana. Esther bwana alikuwa amekuliwa na funzo, ujue namna hiyo. Huyu dada alikuwa ametegemea mambo kama mengine ya town. Huku ni town. Ukimwambia atoboe masikio, hapo ametoboa masikio. Hao wasichana wanakuja mahali hapa walitoboa watoto wadogo. Hapo amepiga hapa. Hao walipiga tangu zamani kwa watoto wadogo. Na wengine wamepiga hapa kwenye nini? Kwenye kitovu. Wamekata ka. Wengine wamepiga mpaka wapi? Na wengine wamepiga kama 10. Sasa hiyo nayo nywele bwana imepigwa vizuri. Na watembea ile madaa. Kama mwendo kama nini? Kama wakinyonga kama watausi. Na sasa hiyo wanatembea wakiangalia mfalme na macho mengine. Lakini Bible inasema Esther kutoka mashambani, sema kutoka mashambani. Mtoto wa Chalinze anakuja tu pole pole bwana na zile funza bwana mwenzangu. Unajua kutembea funza mwenzangu sio mchezo. Niliona jamaa mwingine kule kwetu, bwana alikuwa ameliwa na funza mpaka wapi? Mpaka huko bwana.
Huku ameliwa na funza, zimekula huku mpaka huku. Funza. Sio kama mnaelewa wapendwa. Hata pande hii. So kule shuleni walimu, kile walimu wangefanya, walimu walikuwa wanahakikisha kwamba jamaa anaoga kwenye uwanja wa kucheza mpira. Sasa unajua funza senyewe, funza mwenzangu. Funza aisee na nyasi asiendani bwana. Kama yeye ndio na funza, nikwambie leo hii, funza na nyasi asiendani aisee. Amen. Jamaa anapiga mpira anakaa namna hii. Anakaa hivi. Ai. Unapita tu. Jamaa wanachenga wanachenga wanachenga, wanamrushia. Ukija tu kama hivi, akienda anasikia mguu. Ai. Maana miguu inakaa namna gani? Sasa jamaa akija kule kwa shoshi yangu, shoshi yangu anamwekea kideri. Na sasa hiyo anaulizwa akiwa mahali pale, anaanza kuuliza watu wale wengine. Sababu anakaa ni kama anasikia ule ugonjwa wa nini namna hii. Anasema na lugha ile lugha ya mama. Anasema na yuyu ba kineze mande yake. We, yaani kwa Kiswahili wale ambao labda ni wa lugha ile nyingine huko juu. Yaani saa hiyo unajua shida siko huku mpaka wapi? So asina naongea anasikia kujikuna. Anasema na sasa bahari ya Kineze wanaendelea namna gani? Maana ni funza zimemkula. Naye Esther alikuwa ameliwa namna hiyo. Wadada wazuri wakapita mbele ya mfalme, mfalme asiwaone. Wengine wakapita wenye elimu, wenye madiploma, wenye ma PhD wakapita, lakini pakatokea dada moja ambaye aliyekuwa na hii neema na yongea habari yake, mtu wa Mungu aliyeitwa Esther.
Amen.
Akatokea mahali pale. Kumbe Esther hana elimu lakini ako na neema. Kumbe hana PhD lakini ana neema. Kumbe huyu dada yeye hana sura nzuri lakini ako na neema. Kumbe hana marashi mazuri, hana kiliatoni, hana ile wanja, lakini ana neema. Biblia inasema akapita mbele ya mfalme, mfalme akapendezwa na ule mtembeo wa dada, akasema nileteni, nileteni huyo dada, nileteni huyo. Ni kwa sababu alikuwa na neema machoni pa Mungu aliye juu mbinguni.
Amen. Amen.
Biblia inasema neema itakusaidia wakati wa mateso, itakusaidia wakati wa rejection, wakati watu wanakutenga. Neema itakusaidia mtu wa Mungu aliye hai.
Amen.
Na ndio nakuombea leo hii upate neema machoni pa Mungu aliye juu mbinguni.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kaa katika utakatifu wako mtu wa Mungu. Amen. Sema amen.
Amen.
Wacha wapite. Amen. Sema wacha wapite.
Wapite tu.
Sema hatushindani kwenye maisha.
Shindani.
Wacha wajenge. Hata wewe utajenga tu.
Amen.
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 Wacha waolewe. Hata wewe utaolewa tu. Naomba Mungu wa mbinguni mwenye alikuwa amekuoa, Mungu amsaidie apate television zile kubwa za 42 inches. Na ndio siku hiyo harusi yako iwepo kwenye nini, kwenye media. Au ukitembea hapo na mwendo wako mzuri wa madaa. Usiharakishe bwana siku hiyo. Tembea unatembea kama mbele unarudi kidogo bwana. Ngoja kidogo unarudi tena unarudi namna hii. Ndio huyo jamaa wako ambaye alikuwa amekuoa zamani zile afike aone habari. Sema amen. Haleluya. Naongea na mtu amevunjwa moyo na maisha. Amen. Achana na hao waliokunyima kazi.
Yo.
Kuna siku watauliza kazi kwako. Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Achana na hao waliokuharamia mshahara wako. Kuna siku uchumi wao utashuka chini.
Ndio.
Watajua umuhimu wako mtu wa Mungu aliye hai.
Kabisa.
Mungu anaweza kuwa amekuweka kama tairi ya spare. Na neema ndio imeachiliwa mama. Yaani anasema ati neema ya kutusaidia. Oh my God. Neema.
Actually.
Kwa nini uende kwa mganga akupige chanjo ati upate neema? Hata hutaki kutibiwa ndio upate mwanaume ati unaweka kucha ya simba kwenye wallet ndio ukiona dada mzuri anapita unaweka namna. Grace tu, mafuta ya neema. Unaona kama ni mali zinakuja zimefungana, pesa zinakuja. Na msiogope watu wanasema mko na majini. Sasa ile wanasema mko na majini na umebarikiwa. Achana nao wasembe, hata wao watafuta ya kwao. Kama hii yako ya kula mtu.
Yaani kuombea uwe na neema ambayo hujawahi kuwa nayo maishani mwako. Na ndio nimeona Biblia imesema kwamba tukaribie kiti cha Mungu cha rehema, tupokee neema
Wakati wa matatizo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neema ndiyo msaada wa Mkristo. Neema ndiyo msaada wa watu ambao waliachwa. Neema ndiyo msaada wa watu waliotengwa. Neema ndiyo msaada wa watu waliodharauliwa. Sema haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio Biblia inatuomba, inasema tukaribie kiti cha Mungu, tukaribie mbele za Bwana, tukaribie mbele za Jehova, tukaribie mbele za mfalme wa amani ambaye ni Yesu Kristo, atupatie neema ya kusaidia wakati wa matatizo. Mtu wa Mungu aliye hai. Sema kuna neema, na hiyo neema haipatikani kwa kupanda mbegu. Amen.
Amen.
Kuna watu ambao wanapenda kutaputapu. Sema kutapu. Fanya namna hii hiyo mbegu kidogo hilo bwana. Fanya hivi hiyo mbegu. Kuna mbegu ilipandwa, inaitwa mbegu ya kupanda. Wanakuambia eti oh, panda panda. Halo.
Hello.
Neema ikiingia kupanda panda kukwala. Haleluya. Angalia Filipo ameingia Samaria, amehubiri Injili, hata mganga ameokoka na ameleta kibuyu chake na hata kimechoma na vitabu vyake, na Biblia inasema amekubali hata kubatizwa, na Biblia inasema alipokaa akaona neema inapokelewa kwa kuwekewa mikono. Biblia inasema akawaendea mitume akawaambia, na mimi ninaomba mniekelee mikono nipokee hiyo neema, niko na pesa asilimia fulani. Biblia inasema Roho wa Mungu aliyekuwa juu ya mitume wakamkemea yule mganga, wakamwambia wewe na pesa yako angamia. Haleluya! Bali neema imeinuliwa, hakuna hali ya kununua neema. Huwezi nunua kipawa, hauwezi kukiongana, unapokea kwa kuwekelewa mikono kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na ndio maana Paulo anasema that when I come I may impart. Sema impartation. How many of you do they need impartation of this grace? Unajua ikiingia maishani mwako unashangaa vile mambo yanabadilika mara moja. Ulikuwa unauza sukuma zako mpaka zinakuwa yellow. Sasa utakuwa unapika unapata watu wamepangana laini. Sema amen. Ulikuwa kila saa ukifanya kazi nzuri kwenye ofisi, meneja wako anakuambia hujafanya, hujafanya. Atashangaa neema ambayo itakuwa imeinuliwa juu yako. Mbali nasema nuru akapata neema machoni pa Mungu. Na kuombea upate neema mtu wa Mungu aliye hai. Na kuombea upate neema dada uliye mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Utashangaa umeingia kanisani juzi, unawekewa harusi na watu wamekaa hapo muda mrefu, wanabaki tu pale pale, wanasema nini kimekutokea? Unawaambia ni neema ya Bwana Yesu Kristo.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Tani soma mstari wa mwisho ndio niweze kumalizia. Kitabu kile cha Yohana ile sura ambayo ni ya kwanza mstari wa 16 unasemaje? Namalizia. Unajua nimeongezea kidogo ndio wale nimeona mmefika late late kidogo niwapikie. Sasa nimefika mwisho. Kwa hivyo hapo ndio mwisho. Kwa hivyo mjue tulisema ibada tunaanza saa 3 ndio hata hao wachungaji wengine wawe nafasi ya kuwahudumia. Lakini sasa ikiwa imeanza namna hiyo inakuwa shida sana hawa watu vile vile kufika mahali ambao mko. Sema amen. Nisomee kitabu cha Yohana 1:16.
Maandiko inasema hivi, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote
Na kwa sababu katika utimilifu wake sisi zote tumepokea neema.
tulipokea na neema juu ya neema.
Amen. Rudia tena.
Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema.
Yes. Amen.
Amen.
Na sisi katika yeye tumefanyaje?
Tumepokea na neema juu ya neema.
Amen. Hiyo ni kitabu cha Yohana 1:16 kimesema nini? Ya kwamba na
Kwa kuwa katika utimilifu
katika utimilifu wa Yesu Kristo kila mtu wetu ambaye ameokoka amepokea neema juu ya neema. Sema kuna neema juu ya neema.
kuna neema juu ya neema.
Sema Bwana Yesu, naomba neema juu ya neema katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, naomba neema juu ya neema katika jina la Yesu.
Kitabu cha Waefeso 3 verse number 8 inasemaje? Amen.
Amen.
Sema imani kuna nguvu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen. Waefeso 3:8.
Waefeso 3:8 inasemaje?
Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo
Paulo anasema mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo kabisa
watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri
kwa watakatifu wote. Haleluya. Anasema mimi niliye mdogo kati ya watu wote waliokuwa wadogo kwenye watakatifu wa Mungu aliye hai. Anasema nalipewa neema.
ili.
Haleluya.
Amen.
Ili kwa kinywa chake mataifa wajue siri ya wokovu ulio ndani ya Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 7. Namalizia.
Kitabu cha Waefeso
Hiyo sema Waefeso 4:7.
4:7.
Inasemaje brother?
Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Lakini kila mmoja wetu anapewa neema.
Kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa.
Yes.
Mstari wa 9. Basi neno hilo alipaa, maana yake nini kama siyo kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini ya nchi?
Yes. Yes. Piga tu mahali pale. Fanya hiyo 7 peke yake. Ndio nipeane mstari wa mwisho.
Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Sikia. Sikia, sikia. Lakini kila mtu anapewa nini?
Kipawa, neema.
Neema kadiri ya kipawa kilicho ndani ya maisha yake.
Ndio.
Kipawa chako ni nini, mtu wa Mungu? Nini ambacho wewe waweza kufanya ukashine? Nini ambacho waweza kufanya ukatoboa? Nini ambacho waweza kufanya ukasonga mbele? Maana Biblia imesema kwamba kila mtu anapewa neema kadiri ya kipawa. Sema haleluya. Haleluya. Anasema unapewa neema kadiri. Kwa hiyo neema, kuna neema yako na kuna neema yangu. Sio kama tumeelewana wapendwa? Amen.
Amen.
Neema yako sio neema ya jirani yako. Sasa hivi unasema pasa, unajua jirani yangu hana shilingi alikuwa anafuta mkia lakini saa hii ana mali. Neema yako sio neema ya mtu. Wewe wahitaji kuwa na neema yako specifically ndio uone ukitoboa. Na saa hii niwaambie hata hapa, tuko mahali hapa, kuna watu Mungu anajua aachilie neema ya kuona mahali ambapo watu wengine hawawezi kuona. Sema amen. Hiyo ni kipendeleo. Upewe neema ya kupita mahali ambapo watu hawapiti na wakatoka salama. Amen. Upewe neema ambayo mtego unaotegewa ndio kumalize, unauvuka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hebu sikia kabla nimalizie. Kulikuwa na mtu mmoja kwenye Biblia zamani za kale, aliitwa Elisha. Elisha alikuwa na neema ya kuweza kuelewa nini kinachopangwa kwenye ikulu. Sema ikulu.
Ikulu.
Yaani alipewa macho. Alipewa neema ya kuona ikulu. Betri. Haleluya. Kwa kile betri kwa nani kana kwa kupima sasa mtu ameshaingia ndani. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Elisha alipewa neema, alosikia bwana. Alipewa neema ambayo anaweza kujua nini ambacho mfalme wa nchi anapanga na watu. Siku moja mfalme mmoja alikuwa amepanga kwenda kufahamia jeshi la wana wa Israeli. Na saa hiyo Biblia inasema kwamba akasema, akatuma majeshi, akaambia kwamba endeni muwaotee kwenye njia fulani, maana lazima wanapitia njia fulani. Elisha alipoona ile njama na aliposikia yale masikio, Biblia inasema akaambia mfalme kwamba leo kama mlikuwa na safari muahirishe, maana mtauawa. Akawaambia na kama mtakwenda msitumie njia fulani, tumieni upande mwingine. Akapanga mara ya kwanza mfalme, haikutimia. Akapanga mara ya pili, haikutimia. Akapanga mara ya tatu, haikutimia. Akafika baadaye mfalme akauliza, anasema ni nani ambaye ni msaliti katikati yetu mahali hapa? Maana sielewi, ninapanga mambo lakini haiendelei, napanga mambo lakini haiendi sawa. Ni nani ambaye anasababisha kuwe na vile ambavyo kuwa saa hizi mtu wangu ali Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema kwamba sasa akaita wajumbe wake akawaambia lazima kwenye kikosi chake Kuna mtu ambaye ni msaliti na lazima nimjue. Alipokuwa anatamani kuchinja watu, panatokea jamaa mmoja. Jamaa akamwambia mfalme, usiue mtu yeyote. Kile kiliopo ni kwamba kuna jamaa ambaye akona neema mahali ya kuona kile tunapanga. Kuna mtu ambaye huwa Mungu anamuonyesha kile ambacho tunanena kwenye siri, na huyo mtu sio mwingine ni Elisha. Biblia inasema aliposikia namna hiyo, mfalme wa nchi akaamua kwenda kumuua rafiki yetu, akaenda kumumalisha. Na alipoenda kwake nyumbani kumalisha, hapo ndio Biblia inasema ya kwamba asubuhi na mapema Gehazi alipoamka asubuhi, akaangalia akaona majeshi yametanda kwenye milima, watu ambao hawahesabiki. Akarudi kwa nyumba akipiga nduru akisema, oh my God, bwana wangu tumekwisha, mfalme wangu tumekwisha, nimeona majeshi ambayo yako tayari yamekoka mabunduki yao ili watufahamie. Bwana anasema Elisha hakutoka haraka, ni kwa sababu alikuwa na neema. Hakutoka ndani ya nyumba haraka, hakuingiwa na uoga, lakini akamwambia kijana, ninakuombea Mungu aliye juu mbinguni akupe neema iliyo ndani ya maisha yangu, ili uweze kuelewa ya kwamba walio upande wetu ndio wengi sana mno kuliko wale ambao walio kinyume chetu. Na ninakuombea leo hii upokee neema kama hiyo, uweze kuwa na neema ya kujua wanaokupangia njama, upate neema ya kujua wanaokushindia michimo, upate neema ya kutoboa katika maisha hii. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Simama na miguu yako miwili, tumemaliza. Wakorintho wa kwanza nisomee mstari wa mwisho 15 verse number 10. Wakorintho wa kwanza 15:10. Ni mstari nilikuwa nimeukoti, na unaweza kwenda ukisema pastor alifanya kukoti huo mstari hakujua mahali ulipo. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 10 unasema hivi brother.
Nasema hivi, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo,
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure.
Sema na neema iliyokuwa ndani yangu haikuwa ya bure.
Nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote.
Amen. Fika tu mahali pale mtu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Fanya namna hii kama unapokea neema mtu wa Mungu. Haleluya. Huyo ni Paulo anasema ati na neema iliyokuwa ndani yangu na neema niliyokuwa nimepewa na ile neema iliyokuwa juu yangu, anasema nilifanya kazi na hiyo neema kupita mtu awaye yeyote. Hebu nione mtu anatamani hiyo neema, mtu wa Mungu aliye hai. Neema ya kufanya mambo kuliko watu wowote. Na ndio maana nimesema neema ni kipendeleo cha Mwenyezi Mungu. Naomba Mungu wa neema akupendeleo leo hii. Naomba Mungu wa neema akupigania ni siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Naomba tuweke hiyo biti ya kuabudu, ndio naye Mungu wa mbinguni atubariki tunapoingia kwenye uwepo, ndio nitishie watu hawa neema. Nataka Mungu aachilie neema isiyo ya kawaida. Sina haja kukuita mahali hapa mbele nikuombee. No, lakini hapo ulipo nyosha tu mikono kwa imani na waamini Mungu aliye juu mbinguni. Kustahili nimefanyika kuwa mwana, oh, na
Na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana, na nimehesabiwa haki.
nimefanyika kuwa mwana. Haleluya. Na ongezea sauti, ongezea sauti. Neema, haleluya, sikustahili ni punguza mic. Kuwa mwana, haleluya. Na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana, haleluya.
Nimefanyika kuwa mwana, na nimehesabiwa haki.
Bila wewe Yesu mimi siwezi, bila wewe Mwana Nakuinua Baba Yesu, nakupa sifa na kutukuza Bwana. Wewe ni mwema, wewe ni mwema maisha, wewe ni mwema maisha. Baba wa rehema, ninaomba siku ya leo nisaidie Bwana. Umesema ya kwamba nisonge mbele yako nipokee neema na rehema Mtakatifu cha kunisaidia hata wakati wa mbele ya uwepo wako. Ninaomba neema, ninaomba neema, ninaomba neema, neema na kibali, ninaomba neema, neema na ushindi, ninaomba neema, neema na mafuta katika jina la Yesu. Unasema ya kwamba Nuhu alipata neema. Ninaomba leo hii watu walio mahali hapa wapate neema. Ninaomba wamama, ninaomba wazee, ninaomba vijana wapate neema katika jina la Yesu. Walioajiriwa wapate neema, walioweka mabiashara, ninaomba neema, neema isiyo kawaida. Achilia neema, achilia Bwana Yesu, achilia neema, Mwana wa Mungu aliye hai, achilia neema, neema na mafuta, neema ni baba baba baba, neema na baba baba baba, neema na baba baba, shika ya baba yako tala shika, achilia neema, neema na mafuta. Baba wa rehema, tunakuita Bwana, tunakuita Mwokozi. Bila wewe hatuwezi, bila neema hatuwezi, bila mafuta hatuwezi. Hivyo siku ya leo tunakulilia, tunakulilia Bwana, tunakulilia Simba wa Yuda, tunakulilia Bwana. Hajapata kazi, huyo ambaye amehangaishwa na nafasi ya kazi, ninaomba kuanzia leo roho ya mahangaiko, achilia, achilia wewe roho ya mahangaiko, wewe roho ya mahangaiko, wewe roho ya mahangaiko, wewe roho ya mahangaiko, achilia kabisa, achilia mama huyo, achilia baba huyo, achilia kijana huyo, achilia, achilia wewe roho ya mahangaiko, achilia. Come out, come out, come out, come out. Devil you are loser, Satan you are loser. Roho ya kuondoa amani katika nyumba zetu inakemea hiyo roho, hiyo roho ya vita, hiyo roho ya vita inaikemea, inaachilia neema kwenye hiyo ndoa, inaachilia neema kwa huyo mume, inaachilia neema kwa huyo baba. Ninaombea huyo dada ambaye anafuatwa na hiyo roho ya mauti, ikakuachilia leo hiyo roho ya mauti ikuachilie wewe, roho ya mauti. No matter where you are, no matter where now, no matter where you sat, no matter where demons you hide yourself. Fire, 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 fire shall rescue devil. Fire, fire, loose. Bwana tutetee, tutetee Mwana wa Mungu, tutetee Mtakatifu, tutetee Simba wa Yuda, tutetee Mungu wa rehema. Baba ni wewe tu, tunasema ni wewe, ni wewe maishani, ni wewe Baba wa rehema, ni wewe Mwokozi. Ninaomba hiyo mgonjwa, huo ugonjwa wa korona, wewe ugonjwa wa korona, huyo ambaye anakohoa na mapafu yake Bwana yamekuwa na uchungu, huyo anayekohoa na baba ana joto, huyo anayekohoa Bwana na ako na maumivu kwenye mwili wake, nimekemea hiyo virus, hiyo roho ya korona, wewe roho ya korona, wewe roho ya korona, mahali umejificha, teketea, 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 hama kabisa, die in the name of Jesus Christ. Inaachilia nguvu, inaachilia mafuta, inaachilia kibali, inaachilia neema, neema ya Mungu, neema ya Bwana Yesu, neema ya Bwana Yesu iliyokuwa na mitume imkomboe baba huyo aliye kwenye mashine. Inaachilia neema aliye kwenye ugonjwa, inaachilia neema aliye kwenye mashine. Huyo anaongezewa madawa, huyo anaongezewa maji kupitia kwa mirija. Inaachilia mafuta, power, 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 power. Ninaomba nguvu yako ikamuinua, ninaomba nguvu yako ikamuinua, ninaomba neema yako ikamtoa kwenye kitanda ambacho amelala kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana, Bwana Yesu, Bwana, Bwana, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mwana wa Mungu, achilia neema, achilia mafuta. Shaka ya la baba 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 riba boso koribo la baba baba yakotolo boso koribota yeka ya la baba boso koribo la baba. Yes. Oh yes Lord. Yako Bwana nakuhitaji, niko mbele zako Bwana, oh, nakuhitaji, niko mbele zako, niko mbele zako Bwana, oh Baba nakuhitaji, nishindanie Baba, mbele zako Bwana, oh Baba nakuhitaji, niko mbele zako. Inua mikono juu, kila mtu simama na miguu. Nakuhitaji, niko mbele zako. Inua mikono juu kila mtu. Oh Baba ninakuita, niko mbele zako Baba, niko mbele zako Bwana. Oh Baba nakuita, nishindanie Baba zako Bwana. Haleluya, nakuita, nihurumie Baba zako Bwana.
Haleluya, nakuita niko mbele zako, kwa mbele zako Baba, kwa mbele zako Baba, kwa mbele zako Baba, niko mbele zako Baba, zako Bwana. Haleluya, nakuita nihurumie Baba. Haleluya, kwa mbele zako, kwa mbele zako. Haleluya, imba kwa imani, imba kwa sauti. Kwa mbele zako Baba, kwa mbele zako Baba, kwa mbele zako Baba, kwa mbele zako Baba, kwa mbele zako. Haleluya, niko mbele zako. Shuka, shuka Baba, shuka, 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 shuka Baba, shuka, shuka Baba, sema shuka, shuka Baba, shuka, shuka Baba, haleluya, shuka Baba, shuka, wanao tunalia, shuka, wanao tunangoja, wanao tunalia, shuka, shuka Baba, shuka, shuka Baba, shuka, shuka Baba, shuka, shuka, shuka Baba. Inulia Yesu mikono, inua mikono kabisa. Shuka, shuka, shuka Baba, shuka, shuka Baba, mwanao ninalia, shuka, shuka, shuka Baba, shuka, mwanao ninalia, shuka, shuka, shuka Baba, shuka, shuka Baba, shuka, shuka Baba, ngoja, shuka, shuka Baba, shuka kwa wanao, shuka, shuka Baba, shuka, shuka Baba. Inua mikono juu kila mtu, weka mikono mbele za Bwana. Shuka, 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 shuka Baba, oh, shuka, shuka Baba. Weka mikono juu, weka mikono juu. Osharabalabala. Weka mikono juu, weka mikono juu. Punguza hiyo sauti, weka sauti chini. Haleluya. Weka mikono juu, weka mikono juu, mteule, weka mikono juu. Kuna Mungu anashuka hapo ulipo, kuna Mungu anashuka hapo ulipo, kuna Mungu anakuja mahali hapo ulipo. Weka tu mikono juu. Nataka tu muamini Yesu akushukie vile alivyoshukia watu wengi na akawaondolea matatizo, akawaondolea shida. Sijui shida yako ni gani mteule, sijui nini kinakusumbua, sijui nini kinakutaabisha mtu wa Mungu aliye hai, sijui nini kimekuchoka katika maishani mwako mpaka umefikia mahali mpaka tamaa siku ya leo. Kuna neema inaweza kukutoa kwenye hiyo shida. Weka tu mkono juu namna hiyo nikuombee. Baba Mungu ishie milele, mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, hawa ni watu ambao wameinua mikono mbele yako Mwokozi. Hawajainulia mtu. Huyo mama ako na shida, huyo baba ako na shida, huyo bibi, Mungu ishie milele. Kuna kitu ambacho Bwana anatamani kwako Yesu Kristo, ili Bwana ukamtendee. Ninaomba siku ya leo, achilia neema juu yako, achilia neema ya kutoka kwenye mashimo. Unasema watu wangu wamefungwa kwenye mashimo, unasema wamefungwa hata kwenye magereza, unasema na hakuna yeyote anayelia akisema rudisha. Ninaomba leo hii Bwana ukarudishe watu hao, watoe kwenye mashimo, watoe kwenye mahangaiko, watoe kwenye mateso, watoe kwenye laana, katika jina la Yesu Kristo. Huyo ambaye analilia ndoa yake, huyo anayelilia kazi, huyo anayelilia uchumi, huyo anayelilia afya, ninaomba leo hii Bwana ukaachilia neema, neema ya kusaidia mtu huyo akatoke salama kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia mafuta juu yao, naachilia mafuta juu yao, naachilia mafuta juu yao, person to person, naachilia mafuta, naachilia upako utakaovunja kila nira ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kuanzia leo Bwana Yesu Kristo, maana mkono wako sio mfupi hata usikufikia mtu Bwana, nenda ukawafikie leo kwa njia ya ajabu, kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri mtu wa Mungu.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mtazamaji na msikilizaji ambao umetufuatilia kwenye ibada yote, na umeona kwamba kwa kweli ibada ilikuwa ni ya baraka na ilikuwa ni ibada ya neema, Hata unaona baada ya ibada tayari Mungu wa mbinguni ametubarikia na mvua, na tunashukuru kwa sababu ya baraka zake zile ambazo ametuletea siku ya leo. Ujumbe wa leo ulikuwa ni kuhusu kupokea neema ya kukusaidia wakati wa matatizo, na naamini ya kwamba umebarikiwa na umeweza kupokea neema hiyo. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu aliye hai, endelea kutufuatilia kwenye vipindi vyetu na kwenye YouTube yetu ili uweze kubarikiwa. Na kama haujasubscribe kwenye channel chetu, unaweza ukasubscribe. Iko pale pembeni tu kwenye mkono ule, utaona kwenye mkono wa kuume utaona mahali pameandikwa subscribe kwa red, alafu utagusa mahali pale na unguse hiyo kengele, ndio kila wakati tunapokuwa tuweka mafundisho mengine mapya na nyimbo mpya unabarikiwa. Mungu akubariki na Mungu akuonekanie. Amen.
Nikisema weka mikono kila mtu.